Ambapo nataka tuangazie masuala ya elimu sasa hivi. Zaidi ya kozi 100 kwenye uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vikuu zilichaguliwa na kuteuliwa na wanafunzi chini ya 10 kila kozi. Idadi kubwa ya wanafunzi waliopata alama ya A-plane kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana watajiunga na chuo kikuu cha Nairobi, anavyoripoti Shadrack Miti. Walimu ndio maarufu miongoni mwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu, kwani miongoni mwa wanafunzi 1400 laki waliteuliwa kujiunga na vyuo vikuu, takriban 30,000 watasomea shahada ya elimu.
Jumla ya wanafunzi 1152 waliopata alama ya A plain kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2022 waliteuliwa kujiunga na vyuo vikuu na kituo cha kuratibu uteuzi, usajili na usambazaji wa wanafunzi vyuoni KUCCPS. Chuo Kikuu cha Nairobi kilitengewa wanafunzi 418, Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta wanafunzi 264, Chuo Kikuu cha Kenyatta wanafunzi 151, Chuo Kikuu cha Moi wanafunzi 71, Chuo Kikuu cha Egerton wanafunzi 58 na kile cha Maseno wanafunzi 53. Vyuo vingine vilivyosambaziwa wanafunzi waliopata alama ya A plain ni kile cha TUK kilichopata wanafunzi 38, Masinde Muliro na Kisii vikapata wanafunzi 22 kila kimoja, Multimedia wanafunzi 15 na Uzima University wanafunzi 12. Hata hivyo, ni vyuo vikuu 20 pekee kati ya vyuo 70 vilivyochapisha kozi na gharama yazo kwenye wavuti wa KUCCPS ndivyo vilivyoteuliwa na wanafunzi waliopata alama ya A plain. Vyuo vikuu 9 kati ya hivyo vikiwemo Daystar, Kibabii, Mount Kenya na Dedan Kimathi vilipokea kati ya mwanafunzi mmoja na 9 waliopata grade ya A plain. Kuhusu uteuzi na chaguo la kozi, wengi wa wanafunzi waliopata alama ya A plain walichagua kusomea udaktari, uhandisi na ufamasia, usanifu mijengo na uhandisi wa ndege. Hata hivyo, ualimu umeendelea kwa kozi maarufu miongoni mwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu. Takwimu za uteuzi wa wanafunzi vyuoni zimebaini kwamba miongoni mwa wanafunzi 140,000 walioteuliwa kujiunga na vyuo vikuu, 30,000 walichagua kusomea shahada ya elimu. Kozi nyingine zenye umaarufu ni shahada ya biashara, sayansi ya kompyuta, shahada ya sayansi ya teknolojia ya mawasiliano, shahada ya sayansi ya kilimo, shahada ya sayansi ya usimamizi wa watu, yani human resource management, na ile ya uhalifu na usalama zilizowavutia wanafunzi kati ya 1,000 na 3,000. Jumla ya kozi 122 zikiwemo shahada ya sayansi ya kilimo na misitu, mabadiliko ya tabia nchi na ustawi endelevu, misitu, rasilimali za maji na usimamizi wa mazingira, theolojia, uvuvi na ufugaji samaki ziliteuliwa na kuchaguliwa na wanafunzi chini ya 10 kwa kila kozi. Aidha, zipo kozi zingine 18 kama vile sayansi ya udongo, rasilimali za maji na ustawishaji wa mazingira, kilimo cha mboga na matunda na shahada ya sayansi katika utoshelevu wa chakula zilizopata tu mwanafunzi mmoja kila kozi.
They need to look at and see, is it cost effective to run a program where you're not able to attract students, but you're still paying faculty. They all have to attract professors. What does it cost to pay the professors? And how many students can we take per class? So you find the programs that have many, can take many students, tend to be cheaper because the cost of, that cost is spread out among the students.
Jumla ya wanafunzi 76,971 wa kiume na wengine 63,136 wa kike waliteuliwa kujiunga na vyuo vikuu, miongoni mwao 130,485 wakijiunga na vyuo vikuu vya umma na wengine 9,622 wakijiunga na vyuo vikuu vya binafsi.
In the past, we had about 20,000 students going for private. This time we had less than 10,000.
Shadrack Miti, KTN News.
Na wazee kutoka jamii ya Iteso wametoa ushauri kwa vijana kuendelea kuzingatia mila za